اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayhi wasallama as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shaaban popote pale mlipo, na watakia Ramadhani iliyokuwa na kheri ndanimwe. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wale watu ambao watakaokuwa wametoka katika Ramadhani wakiwa wamefanikiwa na hiyo Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala twamuomba atujalie kuwa miongoni kwa wale watu ambao kwamba Ramadhani inaisha na wao ni watu wenye kustafidika na hiyo Ramadhani. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kuna watu wauliza maswali, Maalim Shabani, umezungumzia zakatul fitri, yaruhusiwa sasa hivi tutoe zakatul fitri? Hasha wa kalla. Sijasema zakatul fitri itolewe sasa hivi, ila wewe unaweza kuchukua kama ni pesa yako ukaihifadhi. Maalim Shabani, naomba pesa yangu hii nihifadhie, ikifika siku ya ule wakati wa kutoa zakatul fitri ndio itatolewa wakati ule, sio kana kwamba ukiileta ndio inatolewa sasa hivi. Hapana, hii tumeweka kwa mara nyingine. Unajua ni masala ya riziki, yawezekana mara nyingine ukawa mtu inafika siku ya Idi mambo yakawa sivyo ndivyo. Sasa hivi unaweza kuwa na hali nzuri, unapata chakula, mambo yako yanakwenda, lakini unajua Allah ndio mkadiriaji wa maisha. Inafika Ramadhani 27, 28, chochote kile kinaweza kikatokea, ikakushinda hata shilingi 10,000 ya kununua mchele kilo 2 kilo 3 kwenda kutoa zakatul fitri. Na kuna wengine inawajibikia zakatul fitri, ana familia kubwa ndani, atakiwa watolee wote wale. Sasa inawezekana gharama yake nzima ya kutoa wenda 20,000 30. Sasa inafika siku ile huna kitu, sababu binadamu wewe. Kwa ajili hiyo ndio maana nikasema jamani, tunakwenda tunakutana na zakatul fitri, tusijisahau, tufahamiana uzuri eh? Allah tufanyie wepesi katika hilo. Na pia bado tuko katika hili kumi la mwisho, kwamba tunaingia katika kumi la mwisho hili, bado ule utoaji wa tasadaka unatakiwa ukithirishe sana, kwa sababu tunaingia katika lile kumi bora. Kwa nini limekuwa kumi bora kuliko mengine? Kwa sababu ndani mwe kunapatikana usiku wa Lailatul Qadri, na ndio maana Mtume sallam akasema itafuteni Lailatul Qadri katika masiku yale ya witiri katika kumi la mwisho. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikopa akifunga mkanda katika kumi la mwisho. Makumi mengine yote alikopa akifunga kwa nyumbani kwake, lakini kishaingia tu tarehe 21 tu mwezi 21 Mtume alikopa akihamia msikitini, hatoki mpaka Ramadhani inakwisha. Lazima humu kulikuwa kuna jambo. Hasa kwa ajili hiyo sisi hatuna uwezo huo basi hata ile usiku tuamke tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tujipinde kwenye ile tarawih. Kwenye tarawih tuombe sana, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua, tumuombe dua sana. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, hilo niko nakumbusha kwa yule mtu ambaye kwamba ameuliza swala lake kwamba je, tutoe sasa hivi? Hapana, ni katika hali ya kukumbushana, na bado pia uhitaji bado upo. Uhitaji bado upo shekhe. Watu ni wengi wanaohitaji, watu wengi wanaohitaji chakula, wanaohitaji futuru, lakini watu kwa imani wanafunga, watu kwa kutafuta radhi za Allah wanafunga saumu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, mcheni Allah, muaminini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taqu rabbakum, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anatuambia hivyo kwa nini? Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa siku ya kiyama ni kitu kikubwa mno. Yauma tarawnaha tardau kullu murdi'atin amma arda'at, yani siku ambayo yani mwanamama ambaye mwenye kunyonyesha atakiacha kile kinyonyesha kwake. Watadau kullu dhatin hamlin hamlaha, kila mama mwenye ujauzito atajifungua.
Iwe mimba ya wiki moja itatoka, iwe mimba ya miezi miwili itatoka, iwe mimba ya mwezi itatoka, iwe mimba ya miezi minne itatoka. Kwa sababu gani? Kutokana na uzito na mtikisiko wa siku ya Kiyama. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu atustiri na uzito wa siku ya Kiyama. Kisha Allah Subhanahu wa ta'ala anasema watarannasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu kana kwamba vile wamelewa, wallahi wala hawakulewa, watu wako timamu, hawakunywa ulevi wa aina yoyote, ila ni ulevi wa vishindo vya siku ya Kiyama. Watarannasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu kana kwamba wamelewa kama walevi, wama hum bisukara, kumbe wala hawakunywa ulevi wa aina yoyote, isipokuwa ni uzito na vishindo wa siku ya Kiyama, si kitu cha mchezo. Mwenyezi Mungu anasema walakinna adhab Allahi shadid, kutokana tu na adhabu ya siku, yani kile kisimamo chenyewe tu peke yake ni adhabu tosha. Laiti Allah asingeweka moto wa Jahannam, asingeweka adhabu ya aina yoyote, ule mtikisiko wa Kiyama akaugandisha akaufanya tu ndo uwe adhabu, wallahi ni adhabu tosha, kwa sababu watu watasimama katika kisimamo siku ya Kiyama mpaka wao wenyewe watu kutokana na ule uzito na adhabu inayopatikana katika kisimamo, watu wataomba wahukumiwe bora waende motoni, wakidhani kwamba huko motoni ndio kutakuwa kuna nafuu kuliko pale walipo. Kumbe ukweli wa mambo, motoni ndo balaa kubwa zaidi kuliko hata pale walipo. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, Allah kutuletea mifungo hii ya rehma, miezi hii mitukufu, lengo na makusudio tufanye amali kwa kutafuta radhi za Allah, wenda tukaenda kuokoka na vishindo vya siku ya Kiyama. Yauma yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo Allah anasema tutajalia mtoto mdogo kuwa na mvi. Allahu akbar! Yani mtoto anazaliwa leo na mvi anaota leo. Mtoto mdogo anaota mvi kutokana na heka heka na uzito wa siku ya Kiyama. Subhanallah. Ndio maana Allah kwa kujua anatuletea ofa, anatupitisha kwenye miezi ya ofa, anatupitisha kwenye ofa nzito nzito, anafunga milango ya moto wa Jahannam katika huu mwezi, anaiacha milango ya pepo ikiwa wazi, kila mmoja aingie kwenye milango hiyo, ila yule ambaye mtu atakataa mwenye kuingia katika milango hiyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, ni miezi ambayo ya watu kupambana kwa udi na uvumba, miezi ambayo ya watu kushikana kikweli kweli na amali. Si miezi ya kunywa uji na futari na kula daku tu, hapana. Si miezi ya kula futari nyingi, leo mmealikwa pale, mmealikwa huku, hasha wakalla. Mwezi wa kufanya sana istighfar, mwezi wa kumsalia sana Mtume Muhammadi salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa tukumbushana, kukumbushana. Tunarudia tena, una zakatul fitri yako hifadhi. Uwezo wa kuhifadhi una, lete tuhifadhi, ikifika muda tutawapa wahusika. Ikifika kama mwenyewe unaweza kuhifadhi, hifadhi, tutapokea zakatul fitri kuanzia mwezi 26, 27 mpaka 28. Kwa wewe mwenyewe kama unacho basi unaweza kukihifadhi ukatutumia kwa wakati huo ili tuwapelekee wahitaji wafurahike. Kuna watu hawana nguo za Idi, wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini hizo nguo za Idi hawana. Lete sadaka yako tukashee nao na wao hawa watu. Mtu apata tajuba tuzuri la kuvaa siku ile ambayo na yeye amefunga. Au mtoto wa Kiislamu kafunga, mashallah, funga nzito, lakini yeye kafunga. Kuna majitu makubwa mazima hayafungi katika mwezi wa Ramadhani, lakini yeye amejitahidi. Mtoto mdogo wa miaka 10, miaka 7 amefunga, lakini hajui siku ya Idi atafurahi vipi. Lete tukawanunulie suruali zile za 15,000 na t-shirt za 15,000, watapendeza mashallah, na Allah atakulipa wewe. Kumpendezesha mtoto wa Kiislamu aliyefunga, aliyeacha kile ambacho alikuwa na halali kukila, kwa sababu yeye sio mukallaf, yeye hakukalifishwa na sheria, lakini amefunga kwa mapenzi ya Uislamu. Naam, anafika siku ya Idi mtoto anavaa nguo zile zile. Wallahi mimi na wewe tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asikwende kutuuliza atuhifadhi na masala hayo. Tuliwajibika vipi, tulihusika vipi kuhusiana na watoto ambao si watoto wa wajane wala si watoto wa mayatima, ili ni watoto wa ambao wazazi wao hawana uwezo, lakini wazazi wamefunga, watoto wamefunga na wao wamefunga saumu. Wenza kaya huyu mtoto wa miaka 7, 8, 9, 10 kaifunga Ramadhani yote, hakuachia hata chungu kimoja, hakuachia hata Ramadhani moja.
Lakini inafika siku ya Idi watoto wazee wanafurahi, yeye hana furaha. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, hem, tutie furaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kutia katika moyo wa Muislamu furaha, Allah atatia nuru na baraka na furaha siku ambayo Allah anasema la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ile dawa yetu Subiani Kila ipo, kashikashi ipo. Kwa ajili hiyo haya yote tulikuwa katika kukumbushana mawili matatu. Nyuma ya kamera bila kusahau ndugu yangu mtazamaji, kuna watu wanauliza mwalimu wapatikana wapi, upo wapi? Mimi niko Mbande Mwisho. Niko Mbande Mwisho, hapa ndo kuna kituo chetu ambacho tunafanya masala ya dua, tunafanya masala ya tiba, dua mbalimbali tusifanya hapa. Wewe ambaye una chochote, unataka ushauri, unataka kushauriwa na lako zito lolote, hata una maradhi mazito kiasi gani, njoo tutakushauri. Si lazima uje ufanziwe dua tu hapa, tutakuja tutakupa mwongozo. Dumu na adhkari hii, amka usiku soma adhkari hii, amka usiku soma hiki, naam, fanya hivi, fanya hivi, utakuta moja baada ya lingine linapanguka. Naam, lile ambalo tunakuwa uwezo nalo tutakuja tutakwambia kaa chini tukusomee maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jitahidi usiende kwa waganga kuku, na tusemi tu lazima mje kwetu, nendeni kwa watu ambao wanaofanya dua za kisheria ambazo hazimkufuru Allah. Msiende kwa waganga kuku, waganga nazi njia panda, waganga vitambaa vyekundu, matalasimu manini. Njoeni katika tiba za kisheria au nendeni katika tiba za kisheria ambazo Allah anaziridhia. Kujitibia kwako ni ibada. Sasa angalia ibada unaifanya kwa njia gani. Kujitibia kwako ni ibada, lakini angalia ibada hiyo unaifanya kwa njia gani, isije kawa wajitibia au kuna mkufuru Allah, na wakati umefika Allah akachukua roho akachukua amana, unakwenda mbele ya Allah, unaingia katika kundi la wale Allah anasema la yaghfiru an yushraka bihi. Itakuwa ni balaa zito na ni balaa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tutafute watu waliokuwa sahihi. Sisi tunapatikana hapa Mbande Mwisho, Maalim Shabani Dua Center, tuko Mbande Mwisho. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center Mbande Mwisho, ukipenda ita Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.